Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, lakini kama mambo hayako hivyo basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawia kabisa. Sasa hivi karibuni ni kwamba kuna mwanadada mmoja amekuwa akitrend sana katika social network, ambapo yeye mwenyewe anadai kuwa ni dada wa msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Sasa mwanadada huyu ambaye anajulikana kwa jina la Zubeda amempigia magoti Diamond akiwa na baba yake, ambapo akimzungumzia kwamba mzee anaumwa hoi, yani mzee Abduli ambaye ni baba mzazi wa Diamond Platnumz. Sasa dada huyo ambapo wakati akiwasili nchini alikuwa na baba mzazi wa Diamond Platnumz, yani mzee Abduli mwenyewe ndiye mtu ambaye alimpokea airport wakati huyo Zubeda ambaye anadai kuwa ni dada wa Diamond Platnumz anawasili nchini Tanzania. Sasa huyo Zubeda mwenyewe amesema kwamba hajui ni kipi kibaya ambacho baba alimkosea Diamond hadi kufikia hatua ya kuwa mbali naye, na pia vile vile hata imefikia hatua kwamba yeye Diamond hataki kumsaidia baba yake wakati ili hali ana tatizo la miguu kuvimba kwa muda mrefu. Sasa kwenye mahojiano ambayo amefanya na kituo kimojawapo cha habari nchini Tanzania, Zubeda amemtaka Diamond akubali kuonana naye ili waongee na amwambie kwa nini alimtelekeza baba yake wakati ni mgonjwa sana na anahitaji msaada wa hali na mali. Sasa Zubeda alisikika akisema kwamba nimetoka London, nimekuja Tanzania kuonana na Diamond ili kumuuliza mzee Abdul amemfanya nini mpaka hataki kumuona wala kumsaidia baba, kwa sababu kiukweli baba yake anaumwa na anahitaji msaada. Lakini pia mwanamama huyo amesema kwamba yuko tayari kwa ajili ya kusaidia kumaliza tofauti zilizopo kati ya Diamond na baba yake. So ni kwamba kuna mdada ambaye ameingia nchini Tanzania akidai kwamba yupo kwa ajili ya kusuluhisha ugomvi kati ya migogoro au kutokuelewana kati ya Diamond na baba yake mzee Abdul Juma. Sasa inasemekana kwamba huyo dada yeye anadai kwamba yeye ni dada wa Diamond Platnumz, alikuwa anaishi nchi za nje na amerudi kwa ajili ya kumsaidia baba yake, na pia amerudi kwa ajili ya kuzungumza maneno mawili matatu na Diamond ili tu kumaliza huo mgogoro uliopo kati yao, na kwa sababu yeye mwenyewe pia hafahamu ni nini exactly kimetokea mpaka hali ya kutokuwa na maelewano kati ya Diamond na baba yake Abdul Juma. So that's it. Hicho ndio kitu ambacho kimehappen na ni kitu ambacho sasa hivi kinasumbua sana akili za watu. Baadhi ya watu wanataka kuelewa kwamba huyu dada alikuwa wapi na kwa nini hawajaonana na Diamond labda kwa muda gani na vitu vingine kama hivyo, lakini tutakuwa tukikupa updates zaidi kila tunapozidi kuzipata. Kwa hiyo kuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. Your day.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.